Mama Shein alikuwa akizungumza wakati akiwatunuku pete za dhahabu akina mama wa SOS wa Tanzania Bara na Zanzibar wanaofanya kazi ya kuwalea watoto katika taasisi ya SOS na kusema kuwa serikali inatekeleza jukumu lake kwa kusaidia mambo mbalimbali ili kuwajengea ustawi mzuri wa maisha yao.
Wahenga alisema chande chema huvishwa pete. Hakika kauli ya wahenga leo imethibitika kwa kuwa nyinyi mmetekeleza vyema majukumu yenu kwa kipindi chote hicho. Leo mmestahiki kuvishwa pete tena za dhahabu.
Mama Mwanamwema Shein pia amekemea tabia baadhi ya watu kuwafanyia watoto vitendo vya ukatili na udhalilishaji, jambo linalokwenda kinyume na maadili na uvunjifu wa haki za binadamu.
Tuendelee kushirikiana kwa kuviripoti kunakohusika vitendo vya aina hii ili wahusika wachukuliwe hatua zinazostahiki. Najua leo ni siku ya furaha, sio siku ya kukumbushana mambo yanayotupa simanzi. Hata hivyo, nimeona tuwe tunakumbushana katika kuimarisha malezi bora ya watoto wetu na kuwakinga na mambo yanayoweza kuwaharibia maisha yao. Tuwasaidie watoto wetu na tuwape moyo katika kuongeza bidii katika masomo yao.
Kwa upande wake, naibu waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, vijana, wanawake na watoto, Mheshimiwa Shadia Mohamed amewapongeza kina mama hao kwa kazi kubwa wanayofanya kwa kuwalea watoto hao.
Kufanya tukio la shukurani la kutambua mchango wa kina mama hawa ambao wanawalea watoto wetu kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Tunashukuru sana kwa kujitolea kwenu, kwani hakuna asiyejua ugumu wa kulea watoto, na tunaamini kuwa watoto wetu wamelelewa vyema.
Rais wa taasisi ya SOS duniani Siddhartha Kaul amesema kwa malezi wanayopatiwa watoto hao ambao wanalelewa katika vijiji vya SOS na kusema kuwa jambo hilo linahitaji moyo. Nikiripoti kutoka SOS, Mgeni Ali.